Ni nani?
Yule jamaa unamwongeleaje?
Ni nani sasa? Hauna hujui jina?
Kuna jamaa anaitwa Hasani Musa.
Ni nani kwanza mtu mmoja hivi?
Anaitwa Hasano.
Jina lake la usanii?
Hasano.
Ndo nani huyo Asano? Aha. Aha.
Hasano mjui Hasano wewe?
Asano. Ah, kuna mjinga mjinga mmoja tu ana comment comment. Yule shabiki. Yule ni shabiki, anapenda ninachokifanya, lakini anapenda alafu sasa kuna yule fans yule shabiki mzee, tumbadi yule.
Yule shabiki. Lakini sisi tunamjua msanii.
Sema nini mwanangu, umetisha sana. So aendelee, ni msanii anaimba nyimbo gani?
Yule mjua pale ni msanii. Ana nyimbo nyingi.
Nyimbo gani sasa?
Kuna nyimbo kama sasa imetoka juzi Harambee, kama umeshawahi kuisikia, yupo ndani.
Arambe ndo nini sasa?
Ah, hey, the Babylon Majanaba 01. Jero cheza na tofauti, lakini mashabiki zetu wametuomba tuongee Kiswahili kwa sababu wanatufuatilia lakini hawasikii. Leo tunakuja na Kiswahili. Leo tumemtembelea Mo Dozen, rais wa kunyumba, na ni msanii mkubwa, hakuna asiyemjua, na wasiyemjua leo ndo wamjue kupitia hapa. Mo Dozen, rais wa kunyumba, ni msanii mmoja mkali sana, anapiga ngoma zote Kizigua, anapiga ngoma zote Singeli, anapiga ngoma zote Bongo Flava, yoyote utakaomletea yuko vizuri, na anamiliki studio yake pia. Ni nini siri ya Mo Dozen, rais wa kunyumba?
Oye, kwamba bana Mo Dozen ni mtu ambaye ni kijana ambaye ana hustle, anajitafuta, ni msanii ambaye ameanza muda mchache.
Sasa.
So Mo ni kama mtu anaweza kusema kwamba Mo ni jina la Mohamed right here.
Sasa.
Dozen ni vitu vingi sana.
Sasa.
Rais wa kunyumba hamna saidiwa kama rais. Rais ni mtu kiongozi mkubwa sana, lakini mimi najiita rais wa kunyumba kwa sababu natawala nyumbani kwangu, kuanzia mke wangu, kuanzia raia wanaonizunguka, wa nyumbani.
Una
So na watawala watu wote ambao naishi nao mtaani, ndio maana nimejiita rais wa kunyumba.
Sawa sawa. Wa kunyumba. Sawa. Mo Dozen, rais wa kunyumba.
Oje.
Hili jina rais wa kunyumba ni kulingana kwa sababu rais ni mwongozi kama ulivyotuambia kwamba anaongoza kila mtu.
Right.
Lakini rais wewe, ina maana hili jina lako linaonekana kama yani umepewa na watu waliokuzunguka au wewe mwenyewe umeamua kujipea tu, mimi ni rais wa kunyumba, ukaamua kujipa hilo jina.
Mimi sikuweza kujipa mwenyewe. Unajua kila kitu fans wanakuwa wanatoa wao kwa kile kitu ambacho tunakifanya.
Sasa.
Mimi ni msanii, ni kioo cha jamii. Rahia kwamba nafanya kitu kizuri, hata ni wewe yako unaweza ukafanya kitu kizuri mtaani kwako kwamba bana yule mtu fulani bana yule faru, kutokana na vitendo unavyofanya.
Yule bara.
So mimi kwanza mimi ni mwenyeji wa Tanga, Tanga ile pale yote. Kwa hiyo nilipokuwa mtaani kule, kwa vitu ambavyo nilikuwa navifanya, watu wakasema huyu bana huyu, hebu tujaribu kumuita rais wa kunyumba, kutokana na vitu vyangu ambavyo vitendo vyangu na mambo yangu kule.
Sasa kama mlivyosikia kwamba hili jina amegewa na watu ambao waliomzunguka kwa juhudi zake wanazoziona kwamba Mo Dozen kweli anafanya na anastahili kupata hili jina. Mo Dozen tunakuona ni mtu ambaye unaji support sana wewe mwenyewe na unajipa nguvu wewe mwenyewe, hukati tamaa.
Right.
Ni kitu gani kinachokupelekea wewe yani usikate tamaa kabisa, hata kama watu wakiongea labda huyu jamaa yuko hivi, labda yuko hivi mbinafsi, lakini wewe bado unapambana kwa njia yako?
Kwanza unajua kuna vitu ambavyo unatakiwa ufahamu bwana mtangazaji, bwana presenter.
Sawa. Sawa sawa.
Kitu ambacho ukifahamu unaweza ukapambana sana, alafu watu wakakwambia yule bwana yule yani ni mradi tu ni sifa.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Sawa sawa.
Nadhani hata wewe mwenyewe kitu unachokifanya hiki mtu anaweza akasema wale watu ni watu ambao wanatafuta sifa, wanatafuta ili waonekane.
Sawa sawa.
Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza kuzungumza kwamba mimi ni mtu ambaye sijisikii na naendelea kujituma. Hakuna mtu ambaye ananisupport, rahia kwamba najisupport mwenyewe, najitafuta mwenyewe. Kwa hiyo watu wakizungumza hawanishushi, japo wao wataongea, watachoka.
Sawa, Mo Dozen, rais wa kunyumba, umetujibu vizuri sana, na mimi na swali kiupande wangu kuwaulizia mashabiki wangu, kwa sababu niliona post yako kwamba na interview yako ukisema kwamba utaanzisha tour ya kutembea mikoa yote, kuanzia Dar es Salaam na mikoa mingine.
Yeah. Right. Ndio. Yeah, right, kweli.
Lakini niliona tour yako ulifanya Kabuku, lakini nyingine sijaziona.
Kwa nini umekimbilia Kabuku?
Kwa sababu ni show ambao watu wa upande wako, mashabiki zako sana wako upande kule, na ni sehemu ambapo unapopapenda sana.
Au ni kwako una mashabiki wengi?
Alright, hii nisikilize sasa kitu ambacho ukifahamu. Ndio maana nakwambia mimi naitwa Rais wa Kunyumba.
Sasa.
Kwanza unatakiwa ufahamu kwanza Mo Dozen ni mzaliwa wa Tanga, alafu amesomea Kabuku.
Sasa. Sasa.
Alafu ili game sisi hatukuanza eti nimekuja Dar es Salaam, basi leo nimeona studio sehemu fulani, ngoja na mimi nijifanye kuimba. No.
Kweli.
Bro, mi game nimeanza 2003.
Sasa.
Nikizungumzia 2003, piga mahesabu, tuna 2024. Sasa hebu piga hesabu kuanzia 2003.
Sasa.
Nimeanza form 1 2004.
Ina maana kwanza ni miaka 19.
Nisikilize, nimeanza form 1 2004 Kabuku pale.
Sasa. Sasa.
2000 na ngapi na 5 na 6 na 7. Sasa kitu ambacho ukifahamu ili game mimi nime Mo Dozen hakuanza leo wala jana. Na ndio maana tour yangu nimeanzia Kabuku kwa sababu kule ndo nilikolelewa mimi na kule ndo maisha yangu yalipo, na nilitaka kuonyesha mimi bana, ndugu yangu, vijana wenzangu, mimi nimefikia hatua hii, naomba mje mnipokee. Na ndio maana watu wa Kabuku siku ile walikuwa na vibe kubwa. Kama uliangalia ile show, nadhani kuna kitu umegundua. Hakuna mtu anakuambia mtunzwa kwa mtu wa kwa hatunzwi. Lakini mimi nashukuru walinipokea na walinitunza na niliondoka na mshiko. Kwa maana hiyo bwana mkubwa, nikisema kwamba hatua nimeanzia Kabuku, ni kweli ni nyumbani na kule ndo nikosomea, na ule mkoa wa Tanga ndio nyumbani kwetu kabisa. Kwa hiyo lazima nianzie nyumbani.
Sasa.
Nilipotoka pale ndo nikaenda Masasi. Nadhani kuna vitu vingine sio mpaka uviweke kila mtu akuone.
Sasa.
Nimefanya tour na hivi ninavyozungumza na wewe, kama unamjua Gondo, tunaenda kukiwasha Ikwiriri, tukitoka Ikwiriri tunaenda Bagamoyo.
Sasa.
So hizi tunaimba, unakuwa unasikilizishia mapanya ndani ya nyumba, unasikilizishia wauni ndani ya ghetto, unajisikiliza mwenyewe, utakuwa unapata faida gani?
So unakuwa
Njoo kijana, onyesha talenti yako jukwani, watu wakuone.
Hamna faida.
Na mziki ulivyo, ili ujulikane, lazima uonyeshe watu unachokifanya ni nini. Haiwezekani bwana mkubwa, presenter, mtangazaji, wewe una talent ya kutangaza, unakaa mimi najua kutangaza, hauwezi kuonekana. Unatafuta hata kwenda kwa Millard Ayo, unatafuta kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine. Sio kila mtu anafanya kitu ana elimu, wengine wamezaliwa na talenti zao.
Kweli.
Kwa hiyo lazima kijana uliokuwa na talenti, mtu akikuambia mwenzako, jamani, wewe unajitafuta, dondosha nani yako, namba yako ya simu, unajitafuta, unaimba, unajua vizuri, njoo. Nauli ni ya kwetu sisi wana Dozen Brand Music, wewe uchangii chochote. Njoo onyesha kipaji chako. Wengi wana talent, mtu anaweza hawezi kuiendeleza bwana mkubwa.
Okay, Mo Dozen rais wa kunyumba.
Right?
Ni nini siri ya mafanikio ya hatua zako?
Ni nyingi sana bro. Hivi unajua Mo Dozen ana mashabiki wengi mkoani.
Sasa.
Yaani sio ni kuanzie, hebu jaribu tu fanya tu upelelezi. Pia tu kwa sababu ngoma nyingi zina release sana mkoani. Ukienda Tanga ambao ndo nyumbani, ukienda Mtwara, mimi ni huwezi kuamini bro, mimi nimeshuka Mtwara pale Masasi. Nimeshuka tu pap pale Masasi mjini. Niliposhuka tu kuna dada mmoja, sio dada na nilikuwa saluni, nilikuwa nanyoa. Yule akasema kaniangalia, nikashuka pap. Dada, mbona hizo nywele ziko sawa? Nikaenda pale saluni pale, nilipofika pale. Sasa nilipoingia ile saluni kuna dada kumbe akasoma. Unajua sometimes tunajiacha uhuru, sio mpaka ujifunike nini, oh si.
Sema huyu nani yule, mbona simuelewi?
Bwana kama nilimuona. Sasa nikakaa, yule dada akaja akaingia saluni kabisa. Pap. Alipoingia akachukua ile simu akawasha. Mungu wangu, na hapa mbele ya Mungu. Kafungua ile simu akawa anaangalia ile ngoma ya Kingwendu niliyofanya na Kingwendu inaitwa Umaskini Wangu. Akaiangalia afu akaniangalia na mimi. Sasa mimi kwa sababu niko kwenye ubiza kwenye wewe nimetulia hivi. Kumbe demu akaangalia hivi. Anaangalia hapo vaa headphone. Nilipomaliza nikawa kwenda kuosha nywele. Akanamwambia bwana huyu unamjua huyu si huyu? Kama simu. Sasa basi natoka yule dada akanipongoza akaniambia kwani kaka wewe unafanya kazi gani? Ngamba dada mimi ni mtu fulani na kesho kutwa na sababu nilikuwa najaribu pia kupromo na show yangu. Baba mimi ni mtu fulani na kesho kutwa tunafanya show sehemu fulani. Akasema da kweli bana dada nakufahamu na nyimbo yako usimimba na Kingwendu. So ni jinsi gani watu wanaelewa mkoani kwamba Mo Dozen, wewe mwenyewe unaweza kusema Mo Dozen bana mimi simjui bana. Lakini ukifika mtaani kwa sababu ngoma watu wanaziona kwenye TV, wanaziona sehemu tofauti.
Ni kweli. Kwanza unaandalia nini mashabiki zako?
Umeona? Ngoja basi. Viko vingi, viko vingi sana.
Sasa.
Kuna magoma kibao 2024 hayajatoka.
Alafu mwanangu mimi nakuuliza ni swali gani?
Subiri kwanza. Kuna magoma kibao 2024 hayajatoka. Yako kwenye stock. Wewe wamulikie waone studio yenyewe ilivyo. Wajua kabisa Kuna magoma kibaya kwa humu ndani. Hata ukitaka niwasikilizishie wasikilizishaji.
Bwana, mimi nasikia kuwa wewe mbinafsi. Mbona unaimba na wasanii watu wengine lakini la kabila yako huimbi nao?
Kwani mimi kabila gani? Nishakwambia kabila yangu mimi.
Si umesema wewe mtu wa Tanga, mtu wa Tanga tunajua kabila gani?
Sasa basi kama mtu wa Tanga, Mheshimiwa Mwana FA mtu wa Tanga, kashawahi kufanya collab na nani?
Na watu wengi.
Wewe tuanzie hapo.
Matonya mtu wa Tanga kwa mimi mwenyewe na pamoja na ukubwa wangu na nyumbani ni Tanga. Nimeongea na brother Matonya huyu. Namba yake hii hapa. Lete simu nikuonyeshe na naweza nikapiga ukasikia.
Tunakuamini,
Anakwambia bana, anakwambia kabisa, wewe unaitwa na Mo Dozen. Bana, hebu nitumie ngoma, nikamtumia.
au tushuhudie kwamba kweli ana namba moja.
Real Mkojani.
Si anatudanganya.
Kwa sababu Mkojani Tanga, Matonya Tanga. Mwana FA mbona afanye collab na tu wa nyumbani?
Sasa inabidi wewe usiniambia kwa wewe Mzigua.
Mimi kabila gani kwani? Nikwambia kabila gani? Mimi Mzigua. Alama yangu iko wapi ya Kizigua?
Wewe kabila gani bwana?
We alama iko wapi ya Kizigua?
Ah, wewe umetoka kwa nyumbani kwa wewe mtu wa nyumbani wa Tanga, si ndio?
Au oh, ngoja.
Mtu wa nyumbani wa Tanga, Tanga kuna makabila mengi japokuwa
Ndio. Umi aliwahi kuniambia aliwahi kuona anaimba Kizigua.
aliwahi kukuambia wapi yeye hapa hajasema.
Ngoja sasa. Nimewahi kukwambia wapi?
Anaimba kwenye sana, anaimba kwenye nyimbo zake.
Wapi?
Unajua nyimbo ni ujumbe. Nyimbo ni ujumbe, si ndio?
Ni nyimbo gani nimeimba Kizigua?
Ipo.
Inaitwaje?
Walongesa
Walongesa mgani?
Ah, Chalongesa. Sasa ile game ile niko kwenye kujitafuta.
chalo.
Si ndio ile wazigula chalongesa chinambwa nichue, wazigula chalongesa chinambwa nichue.
China mbani chue.
Malizia sasa. Eh?
Akakuja basi nini?
Malizia mimi simalizi. Konge moja la goma hilo hapo afu nimefanya na mwanangu tu wa kawaida Dasco.
Marekani ni utumwa. Maswali ni mengi sana kukuuliza, na pia sisi kwanza, cha kwanza niulize kwanza, hii studio yako naona kuna wasanii wakubwa wakubwa humu wanakuja kama vile Mheshimiwa Temba.
Endelea uliza tu. Temba alikaa hapa kwenye kiti hiki. Director Mulika kakaa hivi, tunakaa hapa. Tunapiga story, tunakula nani gambe, tuna enjoy. Temba. Wewe sasa endelea kuniwekea comment zako za upuuzi kwenye akaunti yangu. Mimi sikujibu kwa sababu nitakuweka juu.
Temba ni msanii mkubwa sana, ndio msanii mkubwa na hata vizazi vyetu rahisi, na eti vizazi vyetu hata sisi vizazi sisi yani.
Yes, Temba alikuwa hapa shabiki wake kipindi kile TMK.
Kitambo sana. Sasa yani umempataje kirahisi rahisi na watu wanakuchukulia Mo Dozen wa kawaida tu.
Yeah.
Lakini umempataje pataje mpaka uka
Temba bana, Temba kuna mwanae mmoja anaitwa Doro. Doro naye anaishi ni mtu wa TMK. Doro. Siku yetu tulikutana Kiss FM. Maana nakupa story sasa ujue. Na nakwambia ukianza kutoka hivi kwenda kutembea, hata mwenyewe ungekuja hapo ungekutana na msanii mkubwa, kaambia bwana ndugu yangu huyu, fanya naye kazi, ndio connections zenyewe. Temba mimi nimeenda Kiss FM. Nilipofika Kiss FM pale, tumepiga mastori mengi Kiss FM, unajua? Mimi nataja radio kubwa Tanzania, radio kubwa, na mimi nilikuwa miongoni mwa kusikiliza kipindi chao kile cha Friday kile cha siku ya Jumamosi kile Kiss FM kile. Mimi naongea, mimi sijali, umeona? Nimefika pale, nilipofika pale Star Time pale. Nafika pale naingia ndani, kufanya interview, nikamkuta Dolo. Nilipomkuta Dolo tukawa nimepiga ngoma yangu ile nitampataje Enoch Bella. Anasema nakujua, nenda kaongee naye, maana kwangu anazingua, nina jambo naye. Oa, huwezi kuamini mwanangu Dolo akadata na ile ngoma ile. Akaniambia bro unatoka wapi? Nikamwambia bana mimi naitwa fulani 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 na magoma mengi. Hii nimefanya Enoch Bella na naitambulisha leo Kiss FM. Basi mimi pale pale tukajenga connection na Dolo. Dolo pale brother nini tuka appreciate, tukapiga mapicha nini na vitu vingine tukafanya pale. So dakika za mwisho tukaagana pale. Tena bahati nzuri kama amefuata hata usafiri wangu. Tukapiga story nyingi.
Next time.
Nikamwambia unahisi tufanye na nani? Akamwambia tufanye na Temba. Nikamwambia basi brother niko tayari nifanye na Temba kwa heshima yako. Ndio Temba pale siku nikatafuta namba yake pale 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 tukampigia tukaongea fresh fresh uko wapi sehemu fulani. Nakumbuka siku tulienda Temeke uwanjani kule kwenye maana kuchukuliaga mazoezi. Na kwa nilipofika nikakutana na wasanii kibao, nikakutana na huyu Nature, sio na nani na nani, wote wa TMK, watu wa TMK wale, wasanii wa TMK wale. Kutana nao kina KR. Mimi nikamkuta nini na siku niko pembeni kuna huko tumekaa tupiga story na brother mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua msanii mkubwa kabla hujafanya naye ngoma anakuambia naomba nisikize ngoma zako ulizofanya nyuma. Hata ni mimi, sio tu kabla mimi naweza Sudi nikwambia Sudi mama tufanye collab. Tuweza kufanya tu kwa sababu mwanangu. Lakini lazima nisikilize ngoma zako ulizofanya. Mimi Temba nikamsikilizisha ngoma ya kwanza, nikamsikiliza ya pili, nikamsikiliza ya tatu. Akaniambia dogo tunafanya kazi. Studio iko wapi? Nikamwambia studio yangu mwanangu ninao mwenyewe. Nikamwambia dogo una studio? Nikamwambia mimi, akaniambia una studio? Nikamwambia nina studio.
Basi mwanangu tunaenda kufanya. Akanipa appointment tukapanga nini tuende. Aha, kama masiara tu nikamwona Temba pale, yani kama masiara tu tena alikuja na gari yake alipaki hapo nje, akaingia ndani kakaa hapa, alikuja na mwenzie, Dola mwenyewe alikuwepo. Alikuwepo producer mmoja anaitwa Litmas, sasa hivi kashaondoka Dozen Brand Music hapa. Tukafanya goma, goma linaitwa Kuchi. Na limeenda viral, lakini changamoto kwenye video tu kwa sababu Temba sasa hivi ni msanii mkubwa mara mbili ya pale, yuko TNC, anamilikiwa level. Sasa mimi sina uwezo wa kwenda mamilioni kwenda kumchomoa tufanye video. Na ngoma nadhani unaijua. Kuchi Kuchi. Kuchi Kuchi. Alaki kwenye banda. Kuchi Kuchi.
Kuchi.
Alaki kwenye banda. Tare. Kuchi Kuchi.
Kuchi.
Alaki kwenye banda. Oa Sasa utajua sasa. Temba alichokiimba pale unakijua?
Nakijua. Ile ngoma ambayo najua
Unakijua eh? Hakuna si na nini na nini huko kumwagia ndani nini nini utajua sasa utamaliza huko. Lakini ngoma imeenda.
imeenda.
Sasa bro, utanidharau vipi sasa?
Hamna kudharau tena.
Yeah.
Msanii, wewe ni msanii mkubwa sana.
Tuendelee.
Wewe ni msanii.
Sisi tusiwe na maneno mengi wala nini. Sasa wewe vipi kuhusu ushauri ambaye huyu tunajua tunatarajia kufanya collab na wasanii wetu wa Kizigua ambao wako juu, wako Marekani, wako wapi? Uko tayari nao?
Kwa sababu kwanza nikuulize wewe unamkubali msanii gani katika Wazigua ni tuseme?
Wazigua. Kwa kweli bro, kwa sababu umeniforce niwe mzigua, sawa, nishakuwa mzigua na nimeimba nyimbo kwa sababu ile ngoma cha Longesa ile. Madogo wanaimba. Madogo wanaimba. Madogo wanaimba. Madogo wanaimba. Kuna dogo mmoja hivi anaitwa Juniper yule, dogo anaimba.
Juni pale.
Yule dogo angekuwa ametulia akili yake akatoa wenge. Kamleta hapa afu nikamnyoosha afu nikamuingiza kwa watu. Kwanza umri wake mdogo, alafu ni mtu ambaye anapambana. Wa pili, kuna madogo mengine wanajua kuimba lakini wanavimba sana. Shegu anaimba yule nani anaitwa Dr.
Dr. Fred.
Flavor. Dogo yule mshikaji ana vocal moja hatari yule dogo. Ana melody moja hatari. Anataka ajiite Dr. Flavor, ana flavor noma. Japo anaimba Kilugha. Anaimba Kilugha lakini namkubali mwanangu sana, ndugu yangu anaimba vizuri.
Je, hao wa nje nao unaonaje?
Wanje mwanangu.
Akanipeleka kwa Karali.
Kwa hiyo BM naye yuko vizuri. Alafu kuna mwanangu mmoja naye kapotea sasa hivi, anaitwa Alikom yule.
Alikuwa kama sasa kaacha mziki.
Yule Alikom yule naye yuko vizuri.
Yupo.
Watu wa nje nakutajia. Alafu kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa nani ni? Dragon. Anaweza.
Kajisahau tayari.
Anaweza.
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 Je, na hao wengine ambao wakina Liza hawa, wakina Marikei na hao wengine ambao wadogo wadogo wakina Jay Shine.
Dragon mwanangu big up anaweza. Liza, Omar K. Kuna bosi wenu anaitwa Jay Shine eh?
Hey, Jay Shine.
Sema dogo anavimba sana.
Anavimba.
Jesheni anavimba.
Anavimba. Sema mwanangu bless, anapambana na yeye. Kuna baadhi ya watu wanasupport. Unajua wasanii ambao na Omar K, bana kwa kweli wote wana wanaweza.
Huyu Omar K na Muya King huyu ndio.
Ila kuna watu ambao wamezidiana. Si nani, mimi nimeanza na Dr. BM. BM anaweza, Alikoma anaweza, Omar K right here kwamba si sifuatilia sana lakini ana kitu kikubwa.
Sudi Mzigua.
Sudi Mzigua ndo nani? Msenge. Sawa. Alright, unaona Sudi nimefanya naye ngoma moja kubwa kubwa sana ngoma. Kama ataisogeza sasa tufanye video sana akiangalia Mo Dozen nikajipata. I'm swear tunasogeza. Oh, sasa sikia Sudi.
Oi.
Ndio wewe kumbe.
Jichanganye tu.
Kwa hiyo iko hivyo mwanangu. So Sudi anaweza sana, ngoma kali tumefanya na Sudi ni mwana ambaye anapambana, anapoteza muda wake sana kunisupport.
Haina shida.
Tuache unafiki, usnitch tuache. Sudi ni mtu ambaye anasaidia sana vijana ambao wanachipukia. Hakuna mtu anaweza kwenda tu aenda kufuata akuposti kwenye akaunti yake, akupambanie, self nini. Hiyo ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana. Na ndio maana dogo atafika mbali. Mimi akiniambia Mo Dozen tufanye ngoma, mimi simpingi. Japo kuna wengine anasema ukifika kwa Mo Dozen lazima ufanye collab naye. Oh, mimi nimepanda bei.
Kwa kapanda bei sasa hivi lazima umlipe Mo Dozen rais wa kunyumba.
Mimi kwanza wewe unajiita sui nani, wewe uweze kufanya collab na mimi.
Asano.
Na ndio sasa no. Ajipange, yani kufanya collab na mimi hawezi. Yaani hawezi. Alafu mimi sio wale ambao wewe, kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Chui Dume, mtu mbadi.
Mbali sana.
Yaani yeye huyo wasanii apambane na chui dume. Oya, yaani katika wasanii wa kabila la Kizigua. Oya, chui dume mwanangu ni nei wa mitego wa pili.
Hata sisi wenyewe tunamkubali, lakini tumwambie kidogo apunguze yale mambo.
Chui dume mtu mbadi sana. Chuye wakizingua mwanangu kandamiza.
Basi
Kuuliza swali moja kwanza, na kuona unawaka hapa tu.
Muulize mwanangu. Sasa na yeye bwana mdogo wangu naye unaanza kuchimba sasa.
Tuulize kimoja moja.
Wewe mbona unawaka sana?
Hamna, hizi sina nini tu.
sio za mtu.
Sasa mimi lakini naona hichi hapa kina.
Unaona kinameremeta kabisa hiki. Hiki chenyewe.
Tuachane na hivi vote, alituulize hichi.
Oya, tuwauliza kina Omar K. Oya, shilingi ngapi ino?
Hii bei gani mwanangu? Hii bei gani?
Kwani si bati tu wale wasemaga kina Diamond utapata kutu hii
Ah, hii sio bahati.
Bei gani?
bati.
Mimi naona kabisa.
Mwanangu, hii kitu cha kawaida sana mwanangu.
Ngapi?
Yaani kwa hela haraka haraka kibongo hii mwanangu kama 500 hivi.
500,000.
500,000. Unaua. Changanya na hii hapa. Sema 500,000 inakuja full mpaka 500 600,000, 700,000 kitu kama hicho.
700,000 yani inakuja full hii.
Ya so, yani hii ni ya kawaida sasa. Hii ya kawaida tu ya kawaida hiyo. Iko nyingine ndani ipo nimenunua milioni 2.5. Bei ya boda boda hiyo. Unanunua unampa kijana wewe akafanye kazi yote hesabu, lakini unanunua tu unavaa shingoni.
Kiufupi, Mo Dozen rais wa kunyumba amejipata. Kama anavaa madini ya kufikia shilingi milioni 2 na hapa alipovaa amevaa 700,000. Ina maana sisi tumekuja kwa msanii mkubwa, na isitoshe tusiache kumsupport huyu jamaa, na ana wasanii wake wengi, na katika platform zake anajiita Mo Dozen rais wa kunyumba. Pia ana studio yake pande za Kitonga, na huyu jamaa bei zake sio bei kubwa kama wafanyavyo wengine, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kusapotiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sisi uwezo wa kumlipa Mo Dozen rais wa kunyumba hatuna, anatufanyia hisani tu, unaona, na sisi tufanye hisani kupitia yeye, kwa sababu yeye anataka tusapotiane, na studio yake iko hapa
Alright. Okay.
Wenyewe kwa wenyewe.
anafanya.
La mwisho ni kwamba kishaongea sana brother, mimi nimeongea sana Dengwadu. Bana, ile jina Dengwadu wewe nirudi kwako, nataka kuhoji kwanza. Dengwadu ni maana yake ni nini?
Leo ni siku ya mabalale.
Mabalale. Hapo mwanangu umekaa kama comedy fulani hivi anyway. Tuachane nao. Bana, ya mwisho kuongeza kwamba ni kwamba sasa hivi bana Mo Dozen nikafanya promotion kubwa sana katika studio yake. Ni promotion ya mwisho. Nishatangazaga kwenye my star. Sasa Sudi kashalizungumza. Bana, njoo ufanye. Na ambaye una uwezo kabisa unaweza ukaja ukaomba.
Unaweza kaja ukaomba na jamaa yuko peace kama kawaida tu.
Njoo. Njoo ufanye. Afu
Sisi wenyewe leo tunaomba
oya, umeona eh? Alafu kingine bana, Dozen Brand Music mwaka huu ina mambo mengi ya kufanya. Nitafute hapo 0764 12 20 06 0764 12 20 06. Sasa nataka niongee kilugha wabanga tegerezani wagambire au vipi? Mimi ni Mzigula pre, lakini sasa habari zino ambazo tukuleterana za usnitch uno na chizileke kidogo, chijamanye kazi, chisapotiane vijana chibule hale uhezu na mkujamanya chezi hezi sio ya baadaye direct nini we udahire use basi support, yani omba support usapotiwe so nigeuke we kudaha alafu naho mira wategereza na mkazio wategereza na mhuku mndani mwenye nyumba yako ono nimalize
basi
Ah hey.
chagamba ve yani na sisi mashabiki eti mashabiki zenu presenter wenu mafans zetu tunasema yoyote atakayetaka interview na sisi ni 07 43 64 79 70, 07 43 64 79 70.
fans.
Unatupata live na unatuita nyumbani, tunakuja tunakufanyia interview yako vizuri, tunakupamba. Kama una vyombo vyako havinunuliwi, sisi tupo vitanunuliwa.
Sema nimekimbia kimbia nyie. Nimefanya kazi.
Ah hey, hude.
Ule.